Hey, niko na zote.
Uko na zote?
Hey, niko na zote. Yeye kwanza anakuanga anapenda yani akienda hivi akirudi anarudi na kakit
Mm.
Na kaleather.
Na kaleather. Mi nakuanga mtu leather.
Na boots, na boots.
Si Goddess anavaa leather.
E, Goddess anavaa leather.
Na zile kongkong zenyu za
Boots, thigh boots.
Na boots za leather.
Fashion.
Ziko na manyororo.
E, zinaitwa ni mathigh boots.
Na naonanga Kenya watu wakizivaa, imagine Tony mtumba, wanadhani ni nguo za kawaida na viatu.
Kwanza nawaonanga nacheka najiambia gai hao wakijua meaning.
Na ni za wera. Nimeiona watu huku wanazivaa.
Mpaka wengine naonanga wengine wana mix za wanaume, unapata mtu amevaa ya mwanaume, unamwangalia unasema wa huyu akajua hii ni nini,
Lakini ndio Kenya siwezi siwezi chekelea mtu.
ati ni fashion.
Anga.
Kenya siwezi chekelea mtu.
Ni ukweli.
Juu mtu anaendaga anaokota moshaino mtumba, ajui ilikuwa hiyo nguo ya kuosha maiti.
Mpaka machoka zina kuna choka ya chali na choka ya dem, na waangalianga nasema wa
Wanajivaa Kenya. Medhani wanawake va hizo machoka za BDSM ni wanawake zivaa.
Naona nawaangalianga tu nasema we wacha tu. Mi Kenya siwezi vaa leather. Nikiwa Kenya sivaangi leather. Leather zinakuanga na meaning.
Wanavaa uniform ya wera mchana. Na wanavaa watu.
Ni ya wera.
Na siku hizi mtumba ni ya China, unavaa mtumba mtu wa wera wa China.
Nakwambia. Ai, kuna demu mwingine nilionanga amevaa hiyo nini amevaa hiyo suti ya wera ya chali.
Nchini tu.
Nilimwangalia nikapiga picha nikajiambia, na alikuwa demu supu kwanza celeb. Nikajiambia wa
Unanimaliza.
Aliangukia kamera.
Ameangukia kamera ya wera, nasikia kuwaitisha.
Unakuta mtu ameivaa lakini unasikia kumtoa.
Nasikia kumtoa tu nimwambie leta tu hii ni yangu ya kazi.
Penye ni expensive.
Hmm?
Si bei kali. By the way, si bei rahisi.
Wa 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 wa. Huku ni bei kali, huku ni bei kali. Kuna time nilipelekwa tu shop nikaenda kuuliza ilikuwa tu ni kama track ya ilikuwa track kama ilikuwa trouser ilikuwa 20K.
Yes.
20K na ukiipata mtush utaipata hata na 500 juu kuna zenye nikienda Kenya natoka nazo huko ni cheaper. We, mtu akienda kununua leather akuange akijua ni leather gani unanunua.
Tukachome maiti.
Kuna aina za leather.
Kwanza utu tu vitu fani fani.
Wako na hadi tunguo hadi twa role play wanavaa dunda.
Eh. Na wacha nikuambia, unaona kama kuna time nilikuwa naenda Brew Bistro ya West. Nilikuwa nikivaa hiyo dress tu hiyo water hiyo, kuna ka dress kengine nakuanga nako ka utu tu water tunaitangwa water what. Ukivaa hiyo kuna mtu atakujua kwa umbali,
Eh, ni ya kazi.
Don't assume you know.
Jua by wearing that dress atajua wewe ni dominant.
Ati kanakaaje?
Utu ni tu waterproof, yani nitasema aje?
Latex.
Kanaka nika dress but kanaka
Kwa latex.
Ehe, unazielewa Tony. Unakutana na mtu anakuja anakuambia na anaenda direct anakuuliza dominant. Wanazielewanga.
Wanapiganga picha hadi wanaziweka kwa dating site, wanasema wapati watu wanataka.
Wanazielewanga.
Yeah. Sasa Terry ameingia amenyamaza.
Mo,
Yes.
naona mwenzako ako hapa leo.
Juzi nimepata client hapa vile nilitoka hapa kwa nini kwa live.
Ulipata customer Si kwa TikTok wa kuchapa?
Ulimnyorosha?
We si utulie, si haikuwa hivyo seriously nayo.
Eh, eh,
Alikuwa ametoka Brisbane.
Mkenya.
Eh, is 60 years. Ako vacation.
Aya.
Yaani hapa kuna kuwaga maabuju wa 60 years.
Alikuwa anataka nini? Kumbe huku kuna customer. Alikuwa anataka nini?
Eh?
Alikuwa anataka
Kuteswa tu.
Ulienda kumtesa lini sasa, jana ama juzi?
Hii wiki tu.
Sasa babes ulimtesa.
Na hope hukumuua.
Mm.
Umekuja kuwa testimony.
Ulimtesa.
Hapana, we si ningekuwa kwa news. Nilikwambia nakuwaga rada. Sizi waua.
Mm.
Mm.
Ulimtesa aje?
Alini inbox tukaongea kidogo.
Mm. Mm.
Hata hakuwa anataka eti kunijua, hakutaka kujua mo, alisema tu amenitoa hapa na to skip a lot of nini.
Mm.